Zuchu anataka kuiteka ngome ya WCB kwa maana ya kwamba sasa hivi wadeti wanawake wa kutoka Zanzibar tu, kwa sababu Diamond ndio hivyo yuko naye. Na unakumbuka sekeseke ambalo limetokea Alhamisi ya wiki hii baada ya Diamond kuandika kwamba yuko single, baadaye kukanusha kwamba sio kweli, penzi halivunjiki kirahisi, bado anaendelea kula raha kwenye kisiwa cha Karafuu, au sio? Sasa Zuchu ameandika kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story hapa, anawataka watoto wa kike wa Zanzibar wasimwache D-Voice kwa sababu anakwenda huko kwa ajili ya show. So ameandika kwamba Zanzibar mdogo wetu anakuja tarehe 27 mwezi huu, Kendwa, treat him well and he's single, so msiniangushe, arudi na wifi tumuwahi mapema. Kaweka emoji ya kucheka hapa. So unaona hata kama ni utani, lakini you can feel kwamba ni kitu ambacho anajaribu kuchangamsha genge huko kwamba Wazanzibari watoto wa kike huko wasimwache D-Voice, walau wafanye kweli aweze kupata mwanamke, kwa sababu tayari yeye yuko na Diamond Platnumz, so ameplay part yake vizuri sana. Na kiukweli kwa kitu ambacho tunakiona, Diamond anampenda sana Zuchu, mbali na issues ambazo zimetokea hapa katikati, but still unaona kabisa jamaa atajirudi tu na maisha yanaendelea kimahusiano pia. So imagine D-Voice naye akipata mwanamke wa Kizanzibari, hali itakuwaje? Nafikiri sasa wote yeye na bosi wake watakuwa wanakwenda Zanzibar kuonja ama kunusa marashi ya Kizanzibari. Anyway, D-Voice toka ameingia kwenye muziki hajaonekana pengine kupenda ama kuwa na mahusiano, kwa sababu bado ni mchanga sana kiukweli kwenye muziki, hana muda mrefu toka atambulishwe. Kwa hiyo nafikiri hata ikitokea siku anatambulisha mwanamke wake, naamini itakuwa ni miongoni mwa mambo makubwa sana ambayo yataendelea kumfanya azungumzwe ama azungumziwe, au sio? Niambie una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.